Mimi ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya shirika linaloitwa AGRA. Shirika hili lilianza mwaka 2006 na muasisi wake ni Kofi Annan. Shabaha yake ni kuleta mageuzi ya kilimo Afrika. Na AGRA katika mwaka 2006 ilipoanza, ilianza na nchi 11. Tanzania ni miongoni mwa nchi hizo 11. Nyingine ni Rwanda, Uganda, Kenya, Afrika Mashariki hapa, Ethiopia, Malawi, Mozambique, alafu Afrika Magharibi kuna Nigeria, kuna Ghana, kuna Mali, kuna Burkina Faso. Nadhani zimeshakuwa 11 hizo. Sasa toka mwaka 2006 mpaka sasa AGRA imetumia karibu dola milioni 80 imechangia hapa Tanzania. Katika kipindi hicho pia kuanzia mwaka katika mkakati wa mwaka kuanzia mwaka 2017 mpaka 2021, miaka mitano hiyo, kulikuwa na mkakati unaitwa Partnership for Inclusive Agricultural Transformation in Africa, PIATA. Na hapa Tanzania mradi ule huitwa PIATA Tija. Sasa kwenye bodi kule tulikubaliana kwamba hebu sisi wajumbe wa bodi tusambae, tuende kukagua hasa kwenye hizi nchi 11 tulizoanza nazo, maana baadaye tuliongeza nchi nyingine tatu, hasa zile nchi 11 ambazo AGRA imeanza nazo, mambo yakoje? Hivi mambo yanakwenda au ni ile hadithi tusio na wasiwasi, tuko mbioni? Na unasimulia changamoto zaidi kuliko ni mambo yale yanayoendelea kule. Kwa ndio madhumuni ya safari yangu, na nilishafanya Uganda, sasa nafanya Tanzania, baadaye nitakwenda kufanya Mozambique katika zile nchi 11, lakini tutapata nafasi ya kupitia Zambia, ndio miongoni mwa nchi mpya, tuone walivyojipanga katika kuanza hizi programs. Kofi Annan ndio alikuwa mwenyekiti wake wa kwanza wa bodi hiyo. Baadaye akaja ndugu yetu mmoja anaitwa Strive Masiyiwa wa Zimbabwe, yule bilionea mwenye Econet. Na sasa hivi mwenyekiti wa sasa ni Haile Mariam Desalegn, waziri mkuu mstaafu wa Ethiopia. Pale kuna mchanganyiko, tuko sisi wastaafu, viongozi wakuu, yuko Haile Mariam wa Ethiopia, niko mie, na yuko waziri mkuu wa Benin mstaafu, na tuna wastaafu wengine, mawaziri wengine, wataalamu, watu na mbalimbali kwenye bodi yetu hiyo. Lakini hasa kama ilivyoelezwa hiyo nani, shabaha kubwa ya AGRA ni kuleta mageuzi ya kilimo Afrika. Lakini ukizungumza mageuzi ya kilimo Afrika, kilimo Afrika sehemu kubwa iko mikononi mwa wakulima wadogo. Ukitaka kuweza mageuzi ya kilimo ambayo ni jumuishi, inclusive, ukishawasahau wakulima wadogo, Mageuzi hayo umewacha wakubwa sana, watu wengi sana. Na sisi hapa tunajitosheleza kwa chakula, lakini chakula kinalimwa na wakulima wadogo tu hapa. Mkulima mkubwa hapa analima mahindi, mnamjua? Analima mpunga yupo? Kwa hiyo ndio maana kimelenga kwa mageuzi kwa wakulima wadogo. Sasa ni nini hasa AGRA kinachokilenga kwenye wakulima wadogo kwenye mageuzi ya kilimo? Ya kwanza kabisa naweza kwamba AGRA katika kufanya shughuli zake tunafanya kama yalivyo ma NGO yoyote yale, lakini AGRA inafanya kazi na serikali. Maana ziko NGO nyingine hata serikali unakuja kushtuka tu, hivi hawa bahe wako. Unakuja kushtuka kwa sababu ya kasheshe wanayokwenda kuizua huko Loliondo. Unakuja kusema hivi na hapa naye yupo huyu. Maana kumbuka wakati mmoja tu kina tuache sio ya leo. Lakini sisi tunafanya kazi na serikali. Tunafanya kazi na serikali kusaidia serikali kwenye maeneo serikali inayotaka tusaidie. Na mara nyingi kwa upande wa serikali zaidi tumekuwa msaada wetu ni katika kujengea serikali kwenye masuala ya sera na kuiboresha mifumo ya kilimo nchini. Hilo ndio eneo kubwa ambalo serikali na AGRA imekuwa inashirikiana na kusaidiana nayo. Wenyewe wa Wizara ya Kilimo wanajua maeneo gani. Profesa ametoka juzi tu huko kilimo. Hata kwenye huu mradi wa sasa huu mpya Agricultural Sector Development Program ASDP2, kumekuwepo ushirikiano mkubwa sana wa AGRA katika conception ya huo mradi mpaka sasa umekuwa tayari unakuwa rolled out. Lakini kuna mambo ambayo AGRA inayatazama, inayatilia mkazo katika kuinua kuongeza utija na uzalishaji kwa mkulima mdogo. La kwanza, mbegu. Ndugu zangu, kilimo hiki ukalima eka moja ukapanda mbegu za Kikwere na mwenzako akalima eka moja akapanda mbegu ile ya Monsanto DK 9089. Wewe umepanda mbegu za Kikwere na Kisukuma na Kinyamwezi na Kichaga na Kingoni, utapata magunia matatu. Mwenzako aliyepanda mbegu hizi za Meru Agro anapata magunia 25 mpaka 30. Jasho lile lile, nguvu ile ile, lakini matokeo ni madogo. Na hapa tunaongeza nguvu tu kwenye sera za serikali. Kwa sababu serikali pia kwenye ile ASDP toka ile ya kwanza mpaka ya pili, shabaha yake kubwa ni hiyo, na kuongeza tija kwa wakulima, na inatilia mkazo mbegu bora zitumike. Sasa AGRA imesaidia nini kwa upande wa serikali? Mchango wake. La kwanza, moja mako mengi, lakini tata ya moja moja hapo ni kusaidia kujenga uwezo wa ndani wa uvumbuzi wa mbegu. Na uwezo huo wa ndani wa uvumbuzi wa mbegu mnaujengaje? Kwa kusaidia kufundisha wanasayansi wetu kushirikiana na vituo vyetu vya utafiti, wapate wanasayansi watakaosaidia kwenye uvumbuzi wa mbegu. Ndio ile maana kwenye taarifa pale Wanasayansi 41 wamepata mafunzo kwa kugharimiwa na AGRA kwa Tanzania, lakini kwanza kwa Afrika nzima na wanasayansi 600. Tanzania katika hao 600, Tanzania imepata 41, 16 PhDs. 11 wenyewe wale wanasayansi wenyewe wa uvumbuzi wa mbegu.